Wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Ndiyo Yesu Kristo.
Habari zenu wana Nasokol? Sala Yesu.
Zote.
Kama kuna pahali nimemiss kuhudhuria ibada, lakini najua hivi karibuni nitakuja na nitaendelea kuwatolea na kuleta neno la Mungu. Kitu kimoja ambaye mimi nataka kusema, lazima tusonge mbele. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, lazima tusonge mbele. Wakati mwingi tunakutana na changamoto, wakati mwingine tunasumbuka, hata wakati mwingine tunakosa matumaini. Lakini neno moja ninawaambia ni lazima tusonge mbele.
Mbele.
Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mchungaji, changamoto unakutana naye. Hata ukiwa mama, saa zingine ni ngumu kuwa mama na kuwa Mkristo. Saa zingine ni ngumu kuwa lay reader na kuwa Mkristo. Lakini kwa mambo yote ni lazima tusonge mbele. Kitambo wanasema kulikuwa na jamaa anaitwa Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte alikuwanga ni kiongozi wa French, na yeye angeenda na jeshi pahali. Alipofika pahali, kitu ya kwanza wangefanya ni kuchoma madaraja. Wakivuka wanachoma madaraja na kufunga njia na kuvunja njia. Unajua kwa nini? Hakutaka askari yeyote arudi nyuma. Yaani ukishaenda kwa vita, unajua lazima usonge mbele. There is no reverse gear. Leo nataka tuende tusome kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 14. Kitabu cha Kutoka 14. Kitabu cha Kutoka 14, 14 hapo. Kutoka 14, 14. Biblia inasema, taanza kusoma 13. Musa akawaambia watu, msiogopeni, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakayowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Na Mungu alibariki neno lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Kutoka ni kati ya vitabu vya kwanza tano kwa Biblia. Kitabu ambacho kinaitwa Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Vitabu hivi vitano viliandikwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Kati ya mwaka 1527 mpaka 1407. Musa aliishi miaka 120. Mwaka za kwanza 40 aliishi akiwa kijana wa mfalme. Aliishi kwa mfalme. Na yeye alipokuwa kwa mfalme akaanza kujiuliza yeye ni nani, akagundua ya kwamba yeye ni mwana wa Israeli. Na akarudi akaangalia record na akaona kwa familia yake na akaona vile watu wameumia, na akaandika kitabu cha Mwanzo. Baadaye akaua askari wa Farao, na yeye akatoroka akaenda Midian Desert, akakaa miaka 40. Yeye alipokaa miaka 40 hakusahau mateso ya wana wa Israeli, na yeye akaandika kitabu ambacho kinaitwa Ayubu. Ukiangalia mateso ya Ayubu na mateso ya wana wa Israeli ni sawa. Baadaye, baada ya kutoka huko, Akasikia Mungu akamwita akiwa kwa miaka 80. Unajua saa zingine unaweza kuwa umevunjika moyo, unafikiri mambo imefika mwisho. Hata kama ingekuwa sasa, hata baba askofu wito wake ingekuwa bado hajafika 80. Musa aliitwa mwaka akiwa naye 80, na yeye akaambiwa rudi ukomboe watu wangu. Akaenda pale akakutana na Farao ambaye alikuwa ndugu yake zamani, akasema nitajuaje Mungu amenituma? Na baadaye kukakuwa na mapigo 10. Kila mapigo ilikuwa inaelekezwa kwa Mungu wa Israeli. Kama pigo ya kuchawa kutoka chini, kulikuwa na Mungu wa ardhi, kulikuwa na Mungu wa Nile, na Nile ikageuzwa ikawa damu. Baadaye pigo la 10 ni wana wa Israeli number 1 wote walikufa. Ndio mpaka siku hizi tunatoanga wana wa Misri number 1 wote walikufa. Ndio hata siku hizi tunatoa malimbuko ya kwanza ni ya Mungu. Baadaye Farao akasema sasa mwende. Wana wa Israeli wakafurahi, kama vile sisi wa Kristo tunafurahingi kila wakati ya kwamba sasa mambo yamekuwa sawa, wacha twende nchi ya ahadi, Kanani. Na kitambo watu walikuwa wakiimbanga naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea Kanani, Kanani. Ingawa hiyo wimbo iko na changamoto, lakini walikuwa wakiimba wanaelekea wapi? Kanani. Na hii safari inaonekananga mzuri, hata ukiokoka inaonekananga ni sawa, mambo yanaonekana ni smart na nywe. Ni hata kama watu wanasokol walifikiri mambo yote itakuwa nywe, lakini changamoto lazima itokee. Walipofika, kitu cha kwanza kwa mahubiri yangu ya siku ya leo ni lazima tuende mbele. Wana wa Israeli walipoangalia, kitu cha kwanza waliangalia nchi yenye wametumwa ni jangwa, hakuna maji, wamezingirwa na jangwa. Hata saa zingine Mkristo anaangalia kwa maisha yake, macho yake ikiangalia kushoto, kulia, anaangalia amezingirwa na jangwa, hakuna mbele, hakuna nyuma. Wakati mwingine hakuna fedha, wakati mwingine majaribu inakufuata kila pahali. Ukiangalia, angalia mbele na kushoto na kulia, umezingirwa na jangwa. Wana wa Israeli walizingirwa na jangwa. Angalia mbele, kulikuwa na bahari ya Shamu. Hii bahari ya Shamu ilikuwa ni kubwa na ya kutisha, Dead Sea. Juzi nilikuwa nahubiri Kaplamai, nikasema unajua Israel kuko na mto mkubwa ambaye inaitwa river, the greatest river inaitwa River Jordan. Hii River Jordan ina drain maji yake into two great seas. Iko ingine inaitwa the Sea of Galilee na ingine inaitwa Dead Sea. Sea of Galilee iko na pahali pa kuingilia na pahali pa kutokea. Sea of Galilee, wale ambao wamesafiri kwenda Israeli wanaweza kujua ya kwamba iko samaki, iko uhai, Inapokea maji na inatoka.
Maji tamu.
Jordan inatoka mbele ya Sea of Galilee na inateremka chini, inaenda kumwaga maji yake pahali ambapo panaitwa Dead Sea. Dead Sea inapokeanga maji na haitoi. Kwa hivyo hakuna maisha, kila kitu imekufa. Wanasema hata ukiingia hiyo maji dakika 14 itanyonya maji yote ambayo iko ndani yako na wewe utakufa. Mfano ambaye nataka niwaambie kabla sijaendelea na mahubiri ni ya kwamba Mkristo ambaye anapokea na kutoa anakuwa kama Sea of Galilee, mwenye anasikia neno na kuitekeleza. Kuna uhai, kuna ushuhuda, kuna neno la Mungu, hata kuna kujitia moyo. Lakini mwenye anapokea Na atendi, anakuwa kama Dead Sea, kila kitu inakufa ndani yake, hakuna ushuhuda, kila siku ni kulalamika, wakati mwingi ni kukosa matumaini, ni kukosa furaha, na hata saa zingine ni kusumbuka. Kwa hivyo walipokuwa kwa hii Dead Sea, mbele nyuma ni jangwa, upande na upande ni jangwa, nyuma askari wa Farao wanataka kuwavamia. Farao baadaye yeye alibadilisha nia, na Farao akasema, hii watu walikuwa wakinisaidia, nataka niwafuate na nataka niende niwarudishe wakuje wakuwe watumwa. Hata wakati mwingine ukitoka, shetani afurahii, anataka kutafuta bidii akurudishe kwa utumwa. Na hata wengine wanakumbuka, wanasema huko tulikuwa tunakula nyama, tulikuwa tunakula mkate, huko kulikuwa na amani kwa pombe, hata kama amekongwa huku kwa uso yote. Unasikia watu wanajitetea, afadhali turudi nyuma. Lakini nataka kuambia leo, hakuna nafasi ya kurudi nyuma, ni lazima tusonge mbele. Ingawa umeona jangwa inakuzingira, ingawa umeona upande wa nyuma majeshi ya Farao na upande wa mbele bahari ya Shamu, lakini tutasonga mbele. Kitu cha kwanza nakuambia, ona chenye inakuzingira, lakini hata kama inakuzingira, songa mbele katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingi chenye unaona watu inavunjaka watu moyo, lakini sisi kama Wakristo tukiona tunazidi kusonga mbele, tuna imani na Mungu. Kitu cha pili, hatuoni peke yake, sikia sauti ya Bwana. Mungu alinena na Hawa kupitia kwa Musa. Kitu cha kwanza akasema, msiogope. Hata mpaka leo nasema msiogope, msiogope. Na mpaka leo nataka kusema msihofu. Biblia iko na 365 neno ambayo inatuambia usihofu, na kwa mwaka iko siku 365. Kwa hivyo iko neno moja kwa kila siku ambayo inasema usihofu. Wanasema fear paralyzes. Fear inafanya watu wasifanye chochote. Hofu inafanya watu wengi wametoroka kwao. Hofu inafanya wengine wanafanya maovu. Kuko na Daktari Gitwamba, sijui kama niliwaambia wiki jana, alijinyonga. Daktari alichukua kamba akaweka kwa shingo akajinyonga kwa sababu ya hofu. Kwa hivyo wakati mambo umeona ni mengi yanakuzunguka, usione tu peke yake. Kitu cha pili, sikia neno la Bwana. Na neno la Bwana ambayo tunasikia, Biblia inasema ya kwamba wewe usihofu. Nataka nikwambie usihofu. Kwa nini mimi sitahofu? Ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Hata sisi Nasokol, Mungu yuko pamoja nasi. Usihofu. Na narudia kusema usihofu. Wakati mwingine tunapohofu tunafanya makosa kama wanadamu. Sisi siku moja tulikuwa tumeitisha harambee ya kanisa. Hiyo kanisa ilikuwa ndogo, inaitwa Emmanuel Nabiswa. Hata baba askofu alinipa ruhusa ya kuweka jiwe la msingi huko Kiminini nikiwa mchungaji. Alikuwa busy, akasema Archdeacon, wewe weka jiwe la msingi. Hiyo kanisa haikuwa permanent, ilikuwa kanisa ya matope. Na unajua kanisa watu wanaingia wanaharibu kwa sababu haikuwa na milango na madirisha, mpaka tukasema hapana, lazima hii kanisa tufanye harambee. Hiyo kanisa ilikuwa na washiriki kama 4 ama 5, na tulikuwa tunahitaji shilingi 7,600 ndio tujenge, tuweke milango ya mbao, madirisha ya mbao, na tuache watu wasisumbue kanisa. Kama binadamu kanisa wao walikuwa wachache, tukahofu mpaka tukaenda kutafuta jamaa moja Atusaidie, mgeni wa heshima. Na Leirida alikuja kuniamsha saa 12 twende kwa mgeni. Mimi nimeamuka hata sijanawa. Leirida, padre twende. Unajua unatii, unavaa kabuti. Nikaenda. Hey, Mungu alitusaidia siku hiyo. Umbwa zake zilitoka. Nasikia kuna umbwa kali. Bure mungesikia headline, padri ameumwa na umbwa. Akienda kutafuta pesa ya kuweka milango na madirisha kwa kanisa. Kufika hapo nje, huyu jamaa kumbe mkubwa huko analalanga. Sisi tumefika saa 12:30, tumekaa nje sasa kwa na Leirida tunangoja. Saa 1 jamaa hajaamuka. Saa 2, saa 1:30 hajaamuka. Na 45 ndio sasa curtain inafunguliwa, naona hey, nani ako nje padri? Na Leirida tunatafuta shilingi 7,700. Sisi tulihofu, badala ya kuomba tukaweka hii maneno kwa mkono yetu, tukaenda kutafuta. Baadaye kumbe watu wanajua kutime. Watu walikuwa wanajua saa 2, sisi tumeamuka mapema na Leirida. Saa 2 ilipofika watu zaidi ya 50 wakakuja. Unajua padri ni mstaarabu, hataki kuonekana. Watu wameshaingia ndani, hata chai au wakakunywa, sisi tukakosa. Baadaye mheshimiwa akasema kwa sababu padri ameonekana hapa mapema, acha aseme mambo yake. Mimi nikasema tuko na harambee tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka wa 2007. Siku hiyo tunahitaji kupata shilingi 7,600. Tunakuomba uwe mgeni wetu. Yeye akasema hiyo mmefikiria vizuri sana. Na vile mmefikiria vizuri sana, mimi nimekubali. Na nataka hata muprint kadi. Oh, sio kadi ndugu yangu. Nataka mprint kadi na muweke jina yangu kama chief guest. Tuka print card, tukatoa pesa ya kanisa 1,000 ambayo ilikuwa kwa account, tuka print card. Tukapeana. Siku ya harambee, padri anahubiri, niko peke yangu. Karibu harambee, karibu harambee ingie, karibu harambee ingie. Tukaona mtu na baiskeli akakuja. Akasema, mheshimiwa, huyo mwenye tulimwendea amemtuma na shilingi 200. Ndio kitu ambacho nataka nikwambie. Biblia inasema usiogope. Ukiwa na hofu unaweza tafuta msaada popote. Ukiwa na hofu unaweza enda kwa waganga. Ukiongozwa na hofu unaweza potea. Nataka nikwambie, sikiliza neno la Mungu. Hata wakati huo Mungu aliongea kupitia kwa Musa. Leo anaongea kupitia nabii kutoka Chepkos, anaitwa Mchungaji Chesosi. Anasema usihofu. Kitu cha pili, sikia kwamba Mungu yeye atakupigania. Hata ikiwa ni vita gani, Mungu atakupigania na atakupa ushindi. Wewe wachia vita zako Bwana. Ingawa nyuma kulikuwa na jangwa, askari wa Farao, bahari ya Shamu, lakini akasema msihofu, mimi nitawapigania. Na baada ya kuambiwa Mungu atawapigania, Mungu akauliza Musa, una nini mkononi? Na yeye akanyosha fimbo, bahari ya Shamu ikafunguka. Kitu cha tatu nataka kusema, si utaona peke yake. Kitu cha pili, sikia neno la Mungu. Kitu cha tatu, guza matendo ya Mungu. Aliponyosha fimbo, Mungu akaanza kufanya kazi. Bahari ikatawanyika. Pale ambapo hakukuwa na njia, Mungu akatengeneza njia. Guza matendo ya Mungu na Mungu anatengeneza njia Hata pahali ambapo hakuna njia. Siku ya leo Mungu atatengeneza njia. Kitu cha pili, hata kwa maji Mungu anaweza tengeneza nchi kavu. Anaweza kufanya mambo yasiyowezekana. Potengenjin tororot. God is marvelous. Anafanya maneno ya kushangaza. Pale ambapo hakuna njia, anatengeneza njia. Pale ambapo hakuna nchi, akatengeneza nchi kwa bahari. Hebu angalia mtu mwenye nchi inatengenezwa kwa sababu yako. Wewe ni mtu mkubwa, kwa sababu Mungu anaweza kutengeneza njia hata kwa bahari. Bahari ikafunguka na wana wa Israeli wakatembea wakiwa na shukrani na nyimbo, kwa sababu walitazama wakaona kweli wamezingirwa na jangwa, askari wamewafuata, bahari, lakini wakasikia neno la Mungu, akasema msiogope, mimi nitawapigania. Na kwa imani wakaguza matendo ya Mungu, bahari ikafunguka. Hawakusema mbona hii inaweza rudi niangamize. Walitumainia Mungu, hatafungua tu peke yake, atashikilia. Na wakapita kwa imani na wakasonga katika jina la Yesu Kristo. Nataka niwaambie, katika hii safari ya maisha ni lazima itafika pahali tutaona mambo ambayo yanatusumbua. Kitu cha pili, ni vizuri kusikia neno la Bwana. Kuna njaa siku hizi, sio njaa ya chakula, kuna njaa ya neno la Mungu. Watu wanasema mambo mengi lakini hawasemi neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linatuambia tusiogope. Neno la Mungu linasema Mungu yuko pamoja nasi. Neno la Mungu linasema Mungu anaweza kufungua njia hata pahali ambapo hakuna njia. Na wakapita kwa bahari. Nafikiri walikuwa wakiimba na kusema haleluya, hosana. Baadaye wakahofia, hata askari wa Farao wakawafuata. Changamoto haikuachi, kila wakati ukisonga mbele inazidi kufuata, hata hao askari wakafuata. Na Mungu akamwambia Musa, akamwambia nyosha fimbo, na maji ikarudiana. Na maji iliporudiana, wale maaskari wote wakasombwa, na ahadi ya Mungu haivunjiki milele. Mungu aliambia Musa, wale wa Misri munaona tena, munaona leo, hamutawaona tena, kwa sababu nitatenda jambo jipya. Leo nataka nikwambie, songa mbele mama, songa mbele mzee, songa mbele kijana, na hata yule ambaye anaenda kwa ndoa, nataka nimwambie songa mbele. Wakati mwingi utasikia, utaona mambo mengi, utaona wale ambao walikoma katikati, utaona wale ambao walisumbuka, lakini usikie neno la Mungu anasema usiogope. Penye unaenda ukiwa na Mungu, yeye atakufungulia njia hata pahali ambapo hakuna njia. Yeye atakupigania hata katika nchi ambayo utaenda, na yeye atakupa ushindi. Kitu cha tatu, kuza kwa imani matendo ya Mungu. Muamini Mungu atatengeneza njia. Hata kwa hii mipango, tuamini Mungu atatufungulia njia, atatengeneza njia, sherehe itakuwa vyema, kwa sababu sisi matumaini yetu na imani yetu tunaweka kwa Mwenyezi Mungu. Ili tarehe 2 tukue hapa sote tukifurahi, tukisema haleluya, haleluya, tumeguza matendo ya Mungu. Amefungua njia na baadaye ametuongoza, ametengeneza nchi kwa bahari, na hata ameangamiza maadui waliosema haiwezekani. Mungu wetu anaweza. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Leo nimekuwa nikiongea nikimalizia kuhusu songa mbele. Kitu cha kwanza, unaweza ona jangwa imekuzingira.
Kitu cha pili, unaweza ona maaskari wa Misri wako nyuma yako, mbele ni bahari ya Shamu, lakini songa mbele. Kitu cha pili, sikia neno la Bwana. Anasema usiogope, anasema nitakuwa pamoja nawe, anasema nitakupigania. Kitu cha tatu, gusa kwa imani matendo ya Mungu. Atafungua njia, atakubariki, atatengeneza ardhi penye hakukuwa naye, na mwishowe Mungu ataangamiza maadui. Yeye anaangamiza magonjwa na shida zote, na anaweza. Saa zingine ulikuwa unaangalia nitafanyaje, leo nakwambia songa mbele na tuombe.